Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC tunaye Abu Shatir ambaye anatengeneza vipindi vyetu vya Swahili Villa Online TV, na kutoka South Carolina, Columbia, anaongea naye ni Dr. Patrick Nhigula. Kwa hiyo tumepata nafasi siku hii ya leo kuungana moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar-es-salaam, ambaye alikuwa akiongea katika jukwaa Segerea akimfagilia mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Ally Bananga. Karibu katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa Ally Bananga, hebu tuelezee tu kwa kifupi hali ya uchumi wakati wa Watanzania iko vipi?
Ili la uchumi wa kati limekuwa ni sanaa ya maigizo ya kuhisi kwamba watu wote ni wana akili zinazofanana. Haiwezekani ukamwambia mtu uchumi wa kati wakati tunachofahamu sisi uchumi wetu wa chini wa Tanzania ambao ni wa dola moja, kipato cha dola moja kwa siku. Leo unaniambia habari ya uchumi wa kati, uchumi wa kati ambao unanihitaji kipato changu kiwe ni dola 3,000 kwa mwaka, kwa maana yake ni karibu milioni 6 na pointi nyingi, milioni 6 na karibu 9, karibu milioni 7. Sasa ni hadithi ambayo ni ya uongo. Nini na ni figa ipi inayotuonyesha kwamba tumetoka kuwa watu wa kipato cha dola cha shilingi 2,000 mia ngapi kwa siku, kwa maana kwa mwaka mzima ni 1,100,000 na laki karibu nane, umeambia nimekwenda kwenye kushuti milioni 6.9. Factor out ni kitu gani? Uchumi upi tunao ambao umekuwa wakati meanwhile uchumi wa mifuko bado umeendelea kuwa wa chini ya chini. Maana nikisema chini ya chini, maana yake ina maana it's below standard, below. Sasa zilikuwa ni lugha tu za kushereheshana, lugha tu za kudanganyana, na bahati mbaya sana tuna viongozi wengi ambao wanajua kuitikia tu, wakiambiwa tu neno moja basi yule bwana mkubwa afurahi, wanaliitikia hilo hilo hata bila kucheua na kudhani kwamba wanaozungumzia ni watu wao, ni wapiga kura wao, ni ndugu zao, ni vizazi vyao ambavyo vimetenganishwa wao na wao wametenganishwa tu na shule na vyeo walivyovipata. Kwa hiyo tulisema tuzungumze hili habari la uchumi wa kati ni jambo ambalo tutachekwa hata na wanaotujua. Kila siku tukiamka ni aheri ya jana, alafu leo unakuja kuniambia uchumi wa kati. Haya mambo yanachefua kiukweli.
Sasa Bwana Ally Bananga, unataka kuambia Watanzania wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanachama wa Chadema, wanachama wa ACT Wazalendo pamoja na wanachama wa CFU na Watanzania wote ambao hawana vyama, ili swali au kuambiwa kwamba Watanzania au nchi ya Tanzania iko uchumi wa kati si kweli?
Sio swala la kwamba si kweli tu, hoja iko hivi, did they feel, yaani wamehisi. Bob Marley aliwahi kuimba katika wimbo wake mmoja unaitwa Running Away, alisema who feels it knows it. Watanzania wana feel ile salama ya kiuchumi. Hilo ndio swala jepesi tu, swala kuhadisiana, yaani haina maana. Kidonda cha kichwani mkaguzi mkono. Wanahisi kuna tofauti ya kiuchumi? Wakijibu wanahisi, lakini kama ulivyoona katika mkutano, shangwe lile lilionekana kwamba tumesema ambalo ni la ukweli, hayuko Mtanzania anayehisi uchumi wakati. Tazama wafanyabiashara, biashara zinafungwa. Kwa mara ya kwanza unakwenda Kariakoo unakuta frame ziko tupu, wakati zamani kukuta frame Kariakoo tupu ni hadithi. Leo maduka yanafungwa, biashara zinaachwa. Unaniambia kama tunaenda uchumi wakati, tunaenda uchumi wakati kwa staili gani? Yeah.
Sasa umezungumzia swala la uchumi wa kati na ulizungumzia vile vile treni na ndege zinazonunuliwa, kwamba ndege tunazijua, treni tulizipanda hata tukiwa wadogo, wao wenyewe ndio walizipoteza na leo hii wanaturudishia. Hebu tufafanulie Watanzania, huu vile vile ni usanii.
Ndio iko hivi. Akili iliyosababisha tatizo haiwezi kulitatua tatizo, inahitajika akili ya ziada tena ya juu yake kuondoa tatizo. Serikali ya chama hiki hiki ilitufikisha hapo. Serikali ya chama hiki hiki inasema inatutoa tena hapo ilipotutumbukiza kwenye shimo kuturudisha huko juu. Maana yake ni kwamba they will do it again, kwa sababu ni mchezo na ni mazoea.
Zilikuwepo zikaondoka, wamezirudisha, wataziondoa. Itakuwa ni kama vile sinema ya Kihindi, actor anazaliwa alafu anakufa alafu anakuwa tena. Huu ni usanii, huu ni usanii. Kilichotakikana ni kurudisha standard ya maisha ya zamani kimya kimya, wakati tunasubiri kuona mambo mapya. At least nilidhani kujivunia vitu vipya ambavyo hatukuwahi kuviona, licha kuwa ni ushamba. Unajua kuna vitu tunajivunia alafu ni ushamba, lakini tunavumilia tu, sio? Yaani wakati tunazungumzia daraja kama la Mfugale, daraja ambayo wenzetu wameipa jina la flyover, tunasema tuvumilie.
Ndio.
Of course hatukuwahi kuwa nayo vitu kama hivyo, at least unaweza kuona kidogo, unaweza tuvumilie kidogo. Unazungumzia habari ya treni ya umeme, itakuwa na power bank kwa umeme huu ambao unakatika kila uchao kila uchao. Tunafanya maskhara kwenye mambo makubwa makubwa ya msingi, lakini tumewahi kupata muda na kudibu na kufikiria juu ya haya ambayo wenzetu wanajivunia wameyafanya, ununuzi wa ndege. Jana nimemsikiza Mheshimiwa Rais anazungumza habari ya kununua ndege ambayo sasa ni hizi Dreamliner cargo. Hili wazo la kununua Dreamliner cargo litakuwa lio la mwanzo, sio kununua Dreamliner ya abiria ambayo imekaa tu pale. Na nyinyi mnafahamu ndege tu kukaa airport ni gharama kwa kiwango gani, na siku tukisema tunyanyue ile ndege inaweza isinyanyuke. Tungekuwa na Dreamliner ambayo ni cargo. Majuzi kuna wengine wanasema ile Dreamliner ya kwetu itapakiza mizigo kupeleka nchi za magharibi, kwamba angalau watu wapate vyakula fresh kule, lakini ile ni cargo, sio cargo, ni Airbus kwa ajili ya abiria. Sasa tatizo linalokuja, kwa nini tulinunua ile kwa gharama kubwa na sio mahitaji yetu? Tunapozungumzia ni mfano vipaumbele, nchi hii haina vipaumbele, hakuna vipaumbele kuona nini tunafanya sasa, nini tunafanya wakati gani. Kwa mfano, hujalipa ada za watoto wako shuleni, unafikiria kununua television, watasomea kwenye TV?
Ndio.
Kwa kuna vitu nchi yetu inakwenda bila vipaumbele.
Sasa twende katika vitambulisho vya machinga.
Ndio.
Hebu zungumzia vitambulisho vya machinga.
Yeah. Okay. Vitambulisho vya machinga, mimi nimehudumu katika halmashauri ya jiji la Arusha. Tafsiri ya vitambulisho ilikuwa imesema ni wafanyabiashara wenye kipato kidogo cha chini ya shilingi 12,000 kwa siku pato lake, kwamba huyu ama turnover ya shilingi milioni 4, kwamba huyu anastahili kuwa na kitambulisho cha machinga. Maana yake inamuondoa asiwe taxpayer wa TRA. Kwamba lakini ona, ndio ile nilichosema, waliovibuni hawajui, wanaoviuza hawajui, wanaonunua pia hawajui. Baadaye kaja kama mtu huna sababu ya kuwa na leseni, imerudi humo. Hapana, ukiwa kitambulisho unakuwa tu na leseni, lakini hulipi ile kodi ya TRA. Baadaye sasa hivi imekuja heti hata wafanyakazi mabarmaid, wahudumu wa hotelini nao wanakuwa na vitambulisho. Wanakuwaje na vitambulisho kwa income gani wanaoingiza? Mwenye hoteli ndio ana leseni, ndio analipa kodi zingine zote. Unamwambiaje mfanyakazi wake akate kodi ya mwaka mzima wakati anafanya kazi pale mwaka mzima? Kwa leseni ipi? Kwa kodi, kwa kipato kipi ambacho anaingiza zaidi ya mshahara wake wa shilingi 70,000 kwa mwezi? Sasa umeona jinsi mkanganyiko ilivyo, hawajui wanachokitaka ni nini. Bali mimi nimekuwa Tabora juzi. Tabora, mkuu wa wilaya yuko mstari wa mbele wa mgambo wa manispaa kuwakamata watu eti wa mama ntilie na wahudumu wao wawe na vitambulisho. Wizi, wizi, wizi mtupu, kwa sababu wanadhani Watanzania wote ni hawajitambui, kwa wanaweza kutumia mamlaka yao kufanya mambo kama hayo. Sasa tunashukuru waendelee kukosea ili Tanzania waendelee kuona dhuluma waliofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye suala la vitambulisho wamefeli. Kitambulisho kisichokuwa na jina, kitambulisho kisichokuwa na picha, ni kitambulisho gani? Aliwahi kukurupuka Huyu mgombea wa Arusha Gambo, bwana mdogo Gambo huyu alikurupuka akaambia watu wote wenye vitambulisho waingie kwenye vyoo vya halmashauri bure, kwa sababu tayari wameshakata vitambulisho. Akasahau kwamba vyoo vyote vinaendeshwa na mawakala. Wakati mwingine pakiwa hakuna maji, wakala anawajibika kuleta maji. Leo anawaambia watu ingieni chooni bure. Siku moja tu vyoo vyote vika float, kwa sababu hamna mtu akuleta maji. Yeye mtu anajua kwa hiyo na kitambulisho chake aingie chooni. Walikutana na watu wa kujisaidia mpaka mlangoni. Kesho yake wamelikuta halmashauri, wakati ule ilikuwa na kaimu meya, wafanyabiashara wanasema turudishieni ile mkandarasi ahudumie choo, sababu tutakufa na maradhi. Watu wanaamua mambo bila kufikiri.
Sasa Ally Bananga, tukielekea katika swali letu la mwisho linahusiana na kuhamasisha watu kuja katika mikutano.
Naam,
Wenzetu au wenzenu wa upande wa pili wa chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, tumeona wakibeba watu kwa kutumia malori, na kazi ya malori ni kubeba mizigo na vifaa vya ujenzi, labda mchanga na kadhalika. Huoni kwamba Chama cha Mapinduzi kinakeuka sheria za usafirishaji zilizowekwa na SUMATRA kubeba watu kwa kutumia malori?
kwa sababu wanakubali kubebwa ni mang'ombe, kwa wacha waende wakasikilizane, ni watu wajinga. Na ndio maana CCM hawana uhakika wa kushinda uchaguzi wowote zaidi ya kutumia dola. Sasa hao mang'ombe wanaopelekwa ni kutafuta tu sababu ya kuonekana mkutano ulijaa, lakini tunafahamu mkutano ule uliofanyika Dodoma walitoka watu mpaka Mpwapwa, walitoka watu Kidakwe, walitoka watu Kondoa kuja kujaza mkutano ule, na kuna barua zilikutwa mitandaoni za kuambia wanafunzi wetu wa chuo cha mipango watakuwa washiriki mkutano, na wasipofanya hivyo watapata adhabu viongozi wao. Tunafahamu hiyo ndio taratibu ya kawaida ya CCM. Sasa wewe mtu unayekubali kubebwa na lori, trekta, wewe ni ng'ombe tu, utaswagwa kama ng'ombe tu kwa miaka yote, kwa sababu wao hawajitambui. Sisi tunakwenda pale. Fikiri wasanii wote wa nchi hii wote wanadhani CCM ndio nzuri, zaidi ya wasanii 200 wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Najiuliza ni wasanii tu wa Bongo Movie na wasanii tu wa muziki, lakini wengine hamna mtu anataka na hao watu, lakini wamekuwa treated vibaya. Hata mwaka 2015 walisema vibaya baada ya uchaguzi, sasa hivi wamesahau matatizo waliosemewa, wamejirudisha tena kutoka kwa CCM. Kwa hiyo hii ni uvivu tu wa watu kufikiri. Pua zetu ya baadhi ya wananchi zinaonyesha tu pilau, hazinusi mbele kwenye mambo makubwa ya huko mbeleni.
Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kufanya mkutano wake Arusha. Arusha au kanda ya kaskazini ni ngome ya Chadema. Unapeleka salamu gani kwa Mheshimiwa Godbless Lema ambaye anakabiliana na Mrisho Gambo katika kinyang'anyiro cha ubunge?
Ndio.
Unawaambia nini wanachama wapenzi wa Chadema kuhusiana na kujitokeza kwa wingi ili kuleta mafuriko katika jiji la Arusha kesho?
Kwanza CCM ni waoga na wanaogopa sana tukio la kesho, na kama mnakumbuka kuna wale wahuni wao walienda wakachome mpaka na ofisi yetu pale wakati Lissu anakuja kuomba udhamini. Niwaambie tu kwamba kesho njooni, nendeni mkasikilize sera, njooni mkaone Tanzania mahali inapelekwa. Wakati ule anatafuta udhamini hakupata muda wa kuzungumza vizuri, wakamsikilize, wakaione tofauti nilikuwa naisema ya hadithi na ukweli, waende wakaone, wakamwone Lissu akizungumza kuijenga nchi katika mfumo ambao ni wanasema ni haki, utu, heshima ya Mtanzania, lakini pia ni maendeleo ya watu pamoja na vitu. Waende. Yeye mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Gambo, hii ni swala tu la kupeana mkono wa bye bye ya furahi. Leo iko kuna washiriki na kuna watakaoongoza. Sisi tunaenda kuwatandika tena katika halmashauri ya jiji la Arusha kama ambavyo ilitokea hapo awali, tunakwenda kuwachapa. Na safari hii sisi tunaenda na vitu tulivyovifanya, tunavyojivunia mkononi kwamba hivi tulifanya. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba wana Arusha tunakwenda kushinda uchaguzi huu kwa kishindo kikubwa sana.
Sasa unawaambia nini kujitokeza kwa wingi kesho kumlaki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye
Ya kesho Mheshimiwa Lissu atatua Arusha mida ya saa Saa 5. Niwaombe sana wananchi kutoka maeneo ya Kia, atakapopita katika kata za King'ori, Kikatiti, Maji ya Chai, Usariva, Tengeru, kuja kuungana na kata ya Baraa pamoja na Kimandolu, watu wajitokeze barabarani kumsindikiza na kumlaki. Tukutane katika viwanja vya Relini. Kwa hiyo nitoe wito watu wote watakaosikiza interview hii maeneo ya Sombetini, Unga Limited, Elerai, Sakina, yote hiyo Murietio la City, tukutaneni wote katika viwanja vya Relini kwenda kumsikiliza mkombozi wa taifa letu Tundu Antipas Lissu, ambaye mimi huwa napenda kumuita, anaitwa Antipas Antivirus.
Asante sana, asante sana Ally Bananga kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar-es-salaam. Anayeongea nanyi ni Dr. Patrick Nhigula kutoka katika studio za South Carolina, Columbia hapa Marekani. Pamoja na katika kutengeneza vipindi hivi tunaye Abu Shatir ambaye yuko katika studio zetu za Washington DC hapa Marekani. Asante sana Bwana Ally Bananga.
Nashukuru sana.
Asante.